Salvation is a journey.
Na ni safari ya kutorudi nyuma.
Is a journey that has no return.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Safari ya kutorudi nyuma,
A journey that you cannot backslide or return back.
ambayo kama umeamua, umeamua.
Once you have decided, it is like that.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Ndio mtu mmoja akaimba ya kwamba
Another person sang saying,
there is a race that I must run, there are victories to be won. Give me power every hour to be true.
Anasema kuna mbio ambazo tunafaa kukimbia, lakini anasema akwambia nipatie nguvu ya kushinda, ani ya kufaulu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nashukuru Mungu kwa ilikuwa hapa asubuhi,
Na I'm very much happy for the message that was here in the morning,
sababu inaendana tu na ile ambalo Mungu ameleta wakati huu.
because it is matching with the message that God has brought now.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kwamba Mungu anachunguza moyo,
God is investigating the heart.
atazami jinsi ambavyo ulivyo.
God does not look at your outside appearance.
Alichunguza moyo wa Abeli
He investigated the heart of Abel
na akakubali sadaka ya Abeli.
and accepted the offering of Abel.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Na katika neno la pili ya kwamba tuchunguze kwanza
And the second message, now investigate first before you act.
kabla ya kutenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kumaanisha neno la leo ni uchunguzi tu.
It means today the message is about investigating.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tufunue kitabu cha First Samuel
We are reading in the book of First Samuel.
chapter 16
We are reading First Samuel chapter 16.
verse 6.
First Samuel chapter 16 verse 6.
First Samuel chapter 16 verse 6 to 7.
Yes, we are there. Verse 6.
To 7.
Ani tunasoma Samueli wa kwanza mlango ama sura ya 16 mstari wa 6 mpaka wa 7. Inasema, walipofika na Samueli alipowaona Eliabu, alijisemea moyoni mwake, hakika mpakwa mafuta Mwenyezi Mungu ndiye huyu aliye mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu alimwambia, usiangalie sura yake na urefu wa kimo chake, mimi nimemkataa, kwani siangalii mambo kama wanavyoangalia wanadamu wenye kufa. Binadamu huangalia uzuri wa nje, lakini mimi naangalia moyoni.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati Samueli ametumwa na Mungu
Now when Samuel has been sent by God
katika nyumba ya Jese, ya kwamba aende akamchague mfalme pale.
now to Jesse's house, go and choose a king from that house.
Mungu anamwambia Samueli ya kwamba
Now God telling Samuel,
tazama, tayari katika nyumba ya Jese
now already check in Jesse's house.
kuna mtoto ambaye nimechagua mahali pale.
There is a son already chosen there.
Kuna mfalme ambaye nimechagua mahali pale.
There is a king already chosen in Jesse's house.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakati Samueli anafika mahali pale,
And Samuel reaching Jesse's house,
akamtazama Eliabu ambaye mtoto wa kwanza wa Jese, akamtazama katika maumbile yake, akatazama jinsi ambavyo ako na nguvu,
he looked at Eliab. He was the firstborn of Jesse. He looked at him outside, how energetic, able-bodied he was,
akatazama jinsi huyu mtu anakaa kuwa kiongozi.
how he was powerful to be a leader.
Na alipomtazama akasema ya kwamba sioni kama ninaenda kukuwa na kazi ngumu, kwa sababu tayari mfalme ameshajileta,
When he looked, he said, I don't have any big task now. Already a king has come.
tayari mfalme ameshafika.
Already the king is here.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Amen. Lakini Mungu anamtazama Samueli, anatazama mawazo ya Samueli, akamwambia Samueli, sikiliza, tayari mtu huyu nimemkataa,
Now God looking at Samuel, looking at the mind of Samuel, telling Samuel, listen, I have rejected Eliab
kwa sababu sitazami kama wanadamu.
because I don't look like human beings.
Usitazame maumbile, usitazame nguvu.
Don't look outward. Don't look at the energy.
Mimi ni Mungu, ninatazama moyo.
I am God. I look at the heart.
Siku ya leo nimekuja
With the message.
Kwa yule mtu anayejitazama, anaona hakuna kitu kizuri ndani mwake, anatazama watu wengine, anaona jinsi ambavyo wameenda shuleni, jinsi ambavyo ndoa zao ni nzuri, jinsi ambavyo kazi yao ni nzuri.
For the person looking at himself, looking, saying he don't have anything good, looking at other people, seeing how they have been educated, how their marriage is blossoming, how their work is booming.
Anajitazama yeye, anauliza hata nikisoma neno sielewi, hata maombi ninaomba dakika 5, hata kanisani nikikaa simalizi.
He is looking at himself, saying, even if I read the word, I cannot understand. Even a prayer, praying a short prayer. Even in the church, I cannot even pray.
Je, Mungu ananihitaji mimi kweli?
Really, does God require me?
Ninazungumza na mtu ambaye huenda ikawa ndani mwake anaona ya kwamba dawa za kulevya ziko ndani mwake, anaona siwezi achana na dawa za kulevya, siwezi nikaachana na usherati, siwezi nikaachana na uongo.
I am speaking to a person. Maybe in you, maybe looking at addictive drugs, saying, I cannot live drug abuse. I cannot live fornication. I cannot live deception.
Anapojitazama yeye mwenyewe anaona ya kwamba hafai machoni pa Mungu, anaona ya kwamba hastahili machoni pa Mungu.
When he's looking at himself, I am not worthy before the Lord. He is saying he's not worthy before the Lord.
Anapokuja kanisani anatazama jinsi watu wamevaa, watu wamevaa manguo marefu marefu, anasema hawa ndio wanastahili, lakini mimi sistahili mbele za Mungu.
When he comes to church, he look how people are dressed, looking at how long they are run, saying these are the worthy people. I am not worthy before the Lord.
Anapokuja kanisani anaona jinsi wanavyohubiri, anasema ya kwamba mimi ukweli siwezi.
When he comes to church, he see how they preach. He says, I cannot.
Siku ya leo ujumbe ni yako.
Today the message is for you.
Mungu anatazama roho, Mungu hatazami mwili, Mungu hatazami chochote.
God is looking at your heart. He does not look at your body. He does not look at anything.
Kitu ambacho Mungu ako nayo haja ni moyo wako, ni moyo wako, ni moyo wako, ni moyo wako.
What God is after is your heart. Your heart. Your heart. It is your heart.
Walioitwa na Mungu
Those who are called by God,
Yes.
kwamba walikuwa wazuri, si kwamba walistahili, lakini kuna mahali Mungu aliwatoa.
even if they were good, it is not that they were working. It is the God brought them.
Kuna vile ambavyo walitii sauti ya Mungu.
It is a say where they obey the word of God.
Siku ya leo Mungu anakuita, siku ya leo Mungu anakutafuta.
Today God is calling you. Today God is looking for you.
Unatazama familia yako, unaona ya kwamba hata sina mahali, unaona ya kwamba hata nikiongea wasikilizi, unaona ya kwamba huwezi ukainua familia yako,
Looking at your family. Seeing I don't have anything. Even if I say they cannot listen. You cannot deliver your family.
huwezi ukakomboa familia yako.
You cannot be a deliverer for your family.
Lakini katika ujumbe wa leo, ndiposa Samueli alipoingia katika nyumba ya Jese akamtazama Eliabu, akasema ni huyo anastahili.
But today's message, when Samuel entered in Jesse's house, he looked at Eliab. He said, this is what to be a leader.
Alipoingia katika nyumba ya Jese, lakini Mungu alisema ya kwamba huyo nimemkataa, huyo nimemkataa, huyo nimemkataa.
When he entered Jesse's house, but God said, I have rejected Eliab. I have rejected Eliab. I have rejected Eliab.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mungu anatazama moyo.
God is looking at your heart.
Unaweza kuwa umekaa kanisani hata miaka 30, lakini katika moyo wako uko na chuki, na kuna mtu mahali pale nje ako na roho ya kusaidia, ako na roho ya utu, hata kama ako ndani ya dawa za kulevya, lakini katika moyo wake ni mtu ambaye ako na utu.
You can be in the church for long, many years, but in your heart you are full of enmity. But there's someone outside. He has a charity heart. He is having a charitable heart. Even if he's addicted, but in his heart, he is very genuine person.
Kama uko kanisani, katika moyo wako umejaa wivu, katika moyo wako umejaa chuki, katika moyo wako hauwezi ukasamehe, katika moyo wako wewe ni mtu wa chuki, wewe ni mtu wa revenge.
And you are in the church, but in your heart, you are full of gossip and enmity. In your heart, full of enmity. In your heart, you are full of unforgiveness. In your heart, you are full of enmity. You are full of jealousy and revenge.
Siku ya leo Mungu anasema wewe ni Eliabu.
Today, God is saying you are Eliab.
Mungu anamtafuta Daudi, Mungu anamtafuta Daudi, Mungu anamtafuta Daudi, Mungu anamtafuta Daudi, mtu ambaye katika moyo wake ako tayari kutenda mapenzi ya Mungu.
God is looking for David. God is looking for David. He is looking for David. He is looking for David. The person in his heart, he is ready to do God's will.
Na ndiposa Mungu aliambia Sauli, tazama ufalme wako ulikuwa ukwe wa milele, lakini kwa sababu ya kutonitii, tazama nimemchagua mtu ambaye ni karibu ya moyo wangu, atakuwa tayari kutenda na
Now God told Saul, look at your kingdom. It was supposed to be forever. Because of your disobedience, now I have already chosen a person after my heart. He is ready to do God's will.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Samueli anamwambia kwamba
Now Samuel is saying,
Tayari nimempata Eliabu.
Already I have received Eliab.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ujumbe ambao ninakuja nao siku ya leo ni kwamba usijidharau.
The message I'm bringing today. Do not despise yourself.
Kama katika moyo wako unatamani kutenda mapenzi ya Mungu, unatamani kufanya jinsi Mungu anavyotaka, ni Mungu anayebadilisha watu, ni Mungu anayebadilisha watu.
Even in your heart, you desire to do God's will. You want to do what God is what is pleasing God. It is God who transforms people. It is God who transforms people.
Wengi wetu hatukuwa wazuri, wengi wetu tulikuwa wauaji, wengi wetu tulikuwa waongo, wengi wetu tulikuwa washerati, lakini kwa huruma za Mungu, kwa rehema za Mungu, hata Mungu akatutoa katika mauti.
Many of us were not good. Many of us were murderers. Some of us were liars. Some of us were fornicators. But God's grace, because of God's grace and because of mercy, and then he came and delivered us.
Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Hatukuwa wazuri,
And even if you are
hatukuwa wazuri, lakini kwa sababu katika mioyo zetu tulitamani kumfurahisha Mungu, tulitamani kutenda mapenzi ya Mungu, na ndiposa Mungu akatubadilisha.
not, we were not good. Because in our heart, we desire to please God. We desire to do God's will. That's why God changed us.
Siku ya leo Mungu anasema ya kwamba usiwe na wasiwasi yoyote.
Today God is saying, you should not be worried.
Anachotazama ni moyo.
What is looking is the heart.
Anauliza ya kwamba je, uko tayari kutenda mapenzi yake?
Asking now, wow, are you ready to do God's will?
Uko tayari kutenda mapenzi yake?
Are you ready to do God's will?
Uko tayari kutenda mapenzi yake?
Are you ready to do God's will?
Uko tayari kutenda mapenzi?
Are you ready to do what is righteous?
Anachotazama ni moyo.
What is looking is the heart.
Sijui kama tunaelewana na sijui kama tunapata,
I don't know if you are understanding the message. I don't know if the message is getting to you rightly.
kwa sababu katika ufalme wa Mungu
Because in God's kingdom,
hauwezi ukasema mimi, siwezi nikasema mimi ni wa maana sana,
I cannot say I'm worthy than the others because I'm the apostle.
kwa sababu mimi ni mitume. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siwezi nikasema ya kwamba ninastahili sana,
I cannot say I'm worthy than others.
ni kwa sababu ya neema za Mungu, ni kwa sababu ya huruma za Mungu.
It is because of the grace of God, because of the mercy of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anamtafuta Daudi siku ya leo.
God is looking at David in the house here.
Mungu anamtafuta Daudi siku ya leo.
God is looking for David in the whole world.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati Jese alileta watoto wake mbele ya Samueli,
When Jesse represented his son before Samuel,
na Samueli akajaribu kumwaga,
and Samuel said, anointed them,
lakini Mungu akakataa mafuta yale, akasema ya kwamba wale wote nimewakataa.
and God refused. He said all of them have rejected them.
Lakini jambo linaloshangaza ni kwamba yule ambaye alikuwa amedharauliwa akawekwa kule msituni.
What is amazing in me? The one that was despised, thrown in the forest, the Bible says,
Biblia inasema ya kwamba na Samueli akawaambia, sikilizeni ya kwamba hatuendi kuketi chini mpaka yule atakavyofika.
and Samuel said, and then he said, we are not going to sit down until we get the person to be anointed.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule ambaye anachunga ng'ombe kule msituni kule,
The one who is the shepherd in the forest to be brought back here.
wanasema ni kweli mumeingia, nyinyi ni wakubwa, lakini hatuendi kuketi chini, kwa sababu tunaenda kusimama, kwa sababu Mungu amechagua mfalme.
It is true you have come, all of you, Ahab and other people. But we are not going to sit down. We are going to stand because God has selected the king in this house.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huende kawa unaangalia hali yako ya sasa, unaona ya kwamba wewe si mtu wa maana.
Maybe you are looking at the situation now, looking at yourself and despising yourself,
Unatazama familia yako, unaona hakuna mkombozi mahali pale.
looking at your family, saying there's no deliverer in your home.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajitazama, hata ukiitishwa 100 hauna.
You are looking at yourself. Even if you ask someone ask you 100 shillings, you don't have.
Huenda ukawa uko mahali pale, unatazama maisha yako, hauoni mwelekeo wa maisha, unaona ni kama uko mahali pamoja.
Maybe you are there. Look at your life. You don't see a guideline. You don't see you are moving.
Chochote ambacho unajaribu hakiendelei, chochote ambacho unafanya hakisongi mbele.
What you are trying is stagnant. What you are doing it is not moving.
Huenda ikawa unatafuta kazi, ndio ukifika kazini mtu wa kwanza kufutwa ni
Maybe you are looking for a job. And at work you are the first person to go.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani unatembea unashindwa, kwani mimi ni maswara zinatama ni nini?
You are walking and you are even wondering. And is it a bad luck following me?
Ni kulaaniwa, nimelaaniwa ama nini?
Is it I am cursed or what?
Uko na mtu mwingine, labda mko na marafiki, wewe umetafuta kazi mwaka mzima haujapata.
You are having another person. Maybe you have friends. You have looked for a job 1 year. You have not received.
Huyu anatafuta kazi wiki moja, lakini Pata.
Others are looking for 1 week. And they are getting.
Unajiuliza ni kusahaulika ulisahaulika.
You are asking, have you been rejected?
Hata Daudi alikuwa hivyo, alikuwa kule msituni, akaona hakuna anayemkumbuka, akaona ni yeye tu na zile kondoo, lakini kumbe Mungu ameweka alama juu yake.
Even the same with David. He was in the forest, looking, no one's remembering him. It's about him and the sheep. Yet God has marked David.
Kumbe Mungu ameshamteua.
God has selected him.
Kumbe Mungu anajua maisha yake.
God knows his life.
Mtu asije kudanganya ya kwamba anajua maisha yako ya kesho.
Do not be deceived. He knows your life of the future.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Maisha yako ya kesho iko mikononi mwa Mungu, lakini kile kitu ambacho Mungu anatazama, moyo wako uko tayari kutembea na yeye.
The future belongs to the Lord. What God is looking is your heart ready to his will.
Bwana Yesu asifiwe. Na Daudi akasema ya kwamba sijawahi ona mwenye haki ameachwa, wala watoto wake kuombaomba mikate barabarani.
Amen. And David said, I have never seen a righteous person be abandoned. No his generation begging for bread.
Huenda ikawa unakuja kanisani, unaona ya kwamba unapoteza muda, unaona hakuna manufaa unayopata, lakini ninachokuambia siku leo, kazi ya Mungu si bure.
Maybe you are coming to church, seeing you are wasting time, seeing no benefit. But what I'm assuring you, the work of God is not in vain.
Kazi ya Mungu si bure.
The work of God is not in vain.
Kazi ya Mungu si bure.
The work of God is not in vain.
Na ndiposa Yesu akasema, na kuna mtu mmoja aliyepanda mbegu ambayo ni mbegu ya ngano.
Now I'm telling you, there's one person that they planted a seed, now a seed of a wheat.
Alipopanda hiyo mbegu, wakati wa kulala, na kuna adui akaamka na kupanda zile mbegu ambayo ni mbegu mbaya.
After planting, now at the midnight, now an enemy came and came and planted, and he planted a tare.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mimea inamea, wakaona kuna ngano na
When the plants were growing, and there was a wheat and tare, magugu na ngano.
kuna ngano na kuna magugu.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakamuuliza yule mtu, haukupanda mbegu ya ngano mahali pale?
And ask the person, did you plant the wheat?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule mtu akasema ndio, nilipanda mbegu ya ngano, lakini adui amepanda magugu.
And he said, yes, I planted the wheat. But now the enemy has planted the tare.
Lakini sasa usiondoe magugu mahali pale, acha magugu yakamee na ngano.
But he said, don't remove the tare. Let the tare continue growing.
Wakati ambapo zinamea, nitaambia wale ambao wanazitoa shambani wakaweke magugu kando, wakaweke ngano kando, kisha magugu yakachomwe.
Now they are growing. Then the people who are coming to it, and they will separate the tare and they put the wheat aside. And then the tare will be burnt.
Ninachomaanisha ni kwamba kuna mbegu nzuri Mungu amepanda ndani mwako, lakini kuna mbegu ya magugu shetani anapanda.
What I mean, there are those seeds God has planted in you. But the tare God, Satan is planting in you.
Lakini unapoamua kumpendeza Mungu, wakati shetani anapanda magugu ndani mwako, magugu haizuii ngano kumea.
When you decide to please God, when the devil is planting the tare in you, the tare cannot prevent the wheat to continue growing.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati magugu yanamea
When the tare is growing,
na hata ngano inamea,
also the wheat is growing.
magugu haizuii ngano kumea.
Now the tare cannot prevent the wheat from growing.
Ile mbegu ambayo Mungu amepanda ndani mwako, hata shetani apande mbegu ya aina gani, haiwezi ikazuia mbegu ya Mungu.
The seed that God has planted in you, even if the devil comes and plant a certain seed, it cannot kill the seed of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usichoke mtoto wa Mungu, usichoke kufanya mapenzi ya Mungu, usichoke kukuja katika ibada, usichoke kumtumikia Mungu, kwa sababu wakati unafanya hivyo na mbegu ya Mungu inazidi kumea.
Don't be tired, the son of God. Don't be tired to do God's will. Don't be tired to come to church. Don't be tired to worship. When you are doing that, the seed of God continue growing.
Wakati ambapo unafika tamati, wakati ambapo unafika siku ya taji, Mungu anaondoa magugu yote, anaziweka kwenye moto, unaanza kung'aa juu na mbegu ya Mungu inaonekana.
When you come at the end, when you come at the wedding day, God will come and remove the tare. They put it in the fire. Then you start shining. The seed of God is going to be seen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Mungu anachotazama ni moyo.
God is looking at your heart.
Ningependa tusimame kwa miguu yetu.
I want us to stand on our
Mungu anatafuta moyo.
God is looking at your heart.
Usikae kanisani useme nimekaa miaka 50
Don't come to church and say, I've stayed here for long.
na huyu mwenye amekuja tu amekaa mwaka mmoja,
And the person who has come stayed for a few months.
ataniambia nini?
What will the person tell me?
Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Unaweza kuwa umekaa kanisani ndio, lakini umekataa kukomaa, umekataa kuachana na dhambi.
You can be in the church for long, but you have refused to be mature. You have refused to separate yourself from sin.
Lakini yule ambaye ameokoka juzi, amekubali kufanya mapenzi ya Mungu.
But the person has been saved yesterday. He has accepted to dwell in God's will.
Huyo ndiye Daudi ambaye Mungu anazungumzia.
That is the David God is talking about.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Usitutishe na miaka ambazo wokovu.
Don't come and intimidate us with the years you have in salvation.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tazama uhusiano wako na Mungu.
Now check the relationship we have with God.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu sisi ni barua, tunasomwa na kila mtu duniani.
Because we are the letter. We are being read by every person in the world.
Haleluya.
Amen.
Nataka uzungumze na Mungu ya kwamba ile Mungu amepanda ndani mwako,
I want you to pray. Tell God the seed he has planted in you.
acha ikamee.
Let it germinate.
Kama kuna shetani amepanda mbegu ya uoga,
If the devil has planted the tare, let God remove and burn it.
Mungu akapate kuiondoa. Kama adui amepanda mbegu ya chuki,
If the devil has planted enmity in you, let God come and remove.
akapate kuiondoa. Kama amepanda mbegu ya usherati,
If God, the enemy has planted fornication in you, let God come and remove.
akapate kuiondoa. Ya kwamba wacha ngano ikamee, wacha ngano ikamee, wacha ngano ikamee, wacha ngano ikamee.
Let the wheat continue growing. Let the wheat continue growing. Let the wheat continue growing. Let the wheat continue growing.
Anza kuzungumza na Mungu, anza kuzungumza na
Start praying. Bwana, nasema ni asante mchana wa leo.
Asante Yesu.
Baba, ninakataa aina yote ya magugu ambayo yanaweza kuwa yalipandwa,
Acha mbegu ambayo Mungu cha Mungu ikapate kufanya
Kila
magugu ya uzinzi,
kazi, ikapate kufanya
inawekwa.
magugu ya ulevi,
kazi, ikapate
Yesu
magugu ya
kufanya
yasipate
uchokozi,
kazi,
nafasi,
magugu ya ukabila, magugu ya masengenyo na uongo.
ikapate kufanya kazi, ikapate kufanya kazi.
Ninakataa magugu yote
Hata
aina
ya
yale mbegu
yote
vita, ninakataa magugu
ambayo Mungu amepanda,
ya mbegu
yote
nisimame
ambayo
Baba ya chuki, ninakataa magugu ya wivu, ninakataa magugu
katika ushujaa, nisimame katika nguvu.
Yes,
ya magugu ya
Chunguza moyo wangu Baba,
Yesu ukaing'oe,
kugombana, ninakataa magugu
chunguza moyo wangu
Yesu
zote
siku ya
ukaing'oe,
Baba za kushuhudia uongo,
leo, chunguza moyo wangu
ng'oa kila mawazo yote
ninakataa kila aina ya magugu ambayo imepandwa ndani yangu.
leo, chunguza moyo wangu Yesu,
katika jina la
Ninakubali
chunguza moyo wangu,
Yesu.
Baba ngano ikamee ndani yangu, ninakubali amani ikanitawale, umoja
ondoa kila magugu ambayo iko ndani mwetu kwa utukufu wako
Ambacho
ukanitawale, upendo ukanitawale Baba, uvumilivu
Yesu, kwa utukufu wako Yesu, kwa
ambacho
ukanitawale,
utukufu wako
hakijapandwa na
umoja ukanitawale, wema
Yesu, kwa utukufu wako
asante
ukanitawale.
Yesu, kwa
ina
Ninakubali silaha za Roho Mtakatifu Baba zikanitawale.
utukufu wako Yesu. Kila roho ya kutosamehe,
Ninakubali matunda ya Roho Mtakatifu
Yes,
kila roho ya revenge, kila roho ya chuki, kila roho Baba ambayo ni ya adui
Baba yakae pamoja na mimi. Ninakubali vipawa vya Roho Mtakatifu Baba vikaniandame.
tunakataa
ambayo imepandwa ndani mwangu ukapate
Baba, kila jambo ambalo ninafanya Baba, wakati wananiona,
mawazo ambayo
kuiondoa katika jina la Yesu Kristo.
wakati wasiponiona, wacha mapenzi yako yakae na mimi Baba, niongoze
Nifanye Mungu nifanane na wewe, nitende
tunakataa kila wazo
Baba katika ndoa yangu, niongoze Baba
mapenzi yako katika maisha yangu,
energy that
katika uinjilisti, Baba niongoze Baba katika kazi ya mikono, Baba niongoze Baba mahali ninaishi, Baba niongoze
nisifurahishe wanadamu, bali nikufurahishe wewe, bali nikufurahishe wewe, bali nikufurahishe wewe,
uproot it,
Baba katika hili taifa, Baba
bali nikufurahishe
uproot it
niongoze kila mahali ambapo
wewe, jinsi ambavyo
in the name of
nitakanyaga
umesema
Jesus.
Baba niongoze mahali popote ambapo nitaenda, niongoze watu ambao nitakutana nao, niongoze kwa
umetazama roho Baba, hautazami maumbile, hautazami maumbile, hautazami maumbile.
There.
Siku ya leo waliodharauliwa, Mungu unawakumbuka,
biashara ambayo nitafanya Baba, niongoze kwa majirani ambao ninakaa nao Baba, kwa marafiki
Lord, we are helped.
Mungu unawakumbuka, Mungu unawakumbuka.
Baba, kwa watu ambao nitakutana nao Baba, nitawale Baba kwa watoto wangu Baba, tawala watoto wangu Baba, tawala mke wangu,
Wanaojidharau, unaondoa ile dharau katika
We
tawala majirani
jina la Yesu,
worship you.
Baba, tawala familia yetu,
katika jina la
Father, we are
tawala
Yesu.
sealed in the grace.
watu wote wa ukoo
Unaleta
We
Baba, tawala
heshima,
are covered with the glory.
kijiji changu Baba, tawala taifa hili Baba, tawala bara hili Baba, tawala dunia mzima Baba,
unaleta heshima, unaleta heshima, unaleta heshima,
Lord, watch over us.
tawala hapa mahali Kibera Baba, tawala hii nyumba
unaleta heshima, unaleta
Lord, watch over us.
Baba, tawala majirani ambao
heshima katika jina
Lord, watch over
wametuzingira hapa mahali
la Yesu.
us.
Baba, kila kitu ambacho tunafanya Baba ukatawale Baba, tawala kila mtu anaingia hapa Baba, kila mtu anakuja kujiunga na sisi Baba, tawala
In the name of Jesus, we reject our mind. We reject our wisdom.
Yesu,
Baba, kila mmoja ambaye anatumika kwako Baba, katika
And we begin to walk in your wisdom.
asante Yesu, asante
ibada zote Baba ukatawale.
In the name of Jesus.
Wewe ni Bwana Mungu ambaye
Yesu,
Thank you, Lord.
unatosha.
asante Yesu,
Nimekuachia yote, nimeharibu vyote
Thank you, Lord.
asante Jehova Nisi,
ambavyo havifai, nimebakisha mapenzi yako
Thank you, Jesus.
asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu,
yakatawale. Angalia moyo wangu, ondoa vyote vya giza, bakisha vitakatifu peke yake,
Thank you, Jesus.
asante Mungu wangu, asante Yesu.
katika jina la Yesu Mungu aliye hai.
We worship you, Lord.
Nimeomba na nimeamini.
Bwana Mungu, tunakushukuru, tunakuinua,
Ndio Yesu,
Asante.
tunalihimidi jina lako,
ndio Bwana,
Asante.
tunasema mwenye nguvu ni wewe na mwenye
ndio Yesu.
Asante.
mamlaka ni wewe.
Amen, amen.
Katika ibada ya siku ya leo umesema ya kwamba uchunguze jinsi Mungu unavyochunguza mioyo zetu, mioyo zetu, ondoa kila roho ambayo haitokani kwako, roho ya revenge, kila roho ya chuki, kila roho ya usherati, kila roho ambayo imetoka ndani mwetu na adui, tunaviweka chini katika jina la Yesu.
Asante.
Tusaidie kutenda mapenzi yako.
Ndio Yesu.
Tusaidie kufanya jinsi unataka.
Ndio Bwana.
Na kumbe wanadamu hawawezi furahishwa.
Yes.
Wanadamu hawawezi tosheka. Wanadamu hawawezi toshekelezwa.
Ndio Bwana.
Acha Mungu tukupendeze wewe.
Asante.
Tunapopata kibali pako, hata machoni pa wanadamu tumepata kibali.
Ndio Bwana. Ndio Yesu.
Fanya ikuwe ni ya kukupendeza,
Ndio Bwana.
Yes.
ikuwe ni mapenzi yako.
Yes.
Katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini.
Amen, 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 amen.